Namba 5 M5 ni mawazo. Unawaza nini? Alinikatisha ndugu zangu, mambo ya kazi sio mbaya. Unawaza nini? Unawaza pesa. Hiyo pesa unaiwazia vipi? Unajua kuna wakulima, kuna wafugaji, wajasiriamali wanajua akiamka asubuhi anachowaza. Kwa angalia sana unachowaza. Ila mimi lengo langu kubwa ilikuwa ni kwamba nini unakifikiria wakati ukikutana na rafiki zako na wale ambao watu waliokuwepo. Ukifikiria kufeli, utafeli, ukifikiria kufaulu, utafaulu. Na kikubwa hapa ni kwamba wengi wanajua ya kwao vyema ya kuwaza ni nini, si ndio? Mara nyingi wengi wanashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya labda kusema budget hawajatengeneza. Mimi nawaza labda kusema mchana, labda nasema mchana hapa nitakula zangu miogo somehow. Natania, sio kwamba uanze kuchukulia nakula miogo, utajua mwenyewe ndio tayari ushawaza. Lakini ninaangalia na mfuko wangu najua okay, una tafsiri hivyo. Au unawaza kwamba sometime nimemtumia mtu message hajajibu, naona atakuwa yuko hivi. Unajua huwezi kuwa ukachukulia kuwaza tu kwamba labda mtu upole wake, wengi wanachukulia hivyo upole wake ndio udhaifu, wanataka waangukie huko, utaumia sana kwa sababu utapoteza watu wengi sana kwa sababu ya kutaka wewe mawazo yako yawe hivyo. Kwa mfano mimi ninavyoongea sijui nani ambaye atakuja kusikiliza, lakini najua kadri mnavyozidi kwenda mawazo yangu yananiambia kwamba labda atakuja mwanangu au nani kusikia, na haya atamsaidia yeye ambapo anazidi kwenda mbele. Lakini pia katika mawazo ni kwamba lazima tuyakubali, kila mtu anawaza, lakini mawazo yetu tuyaweke tu katika mazingira kwamba sio lazima yawe upande wetu wa kutunufaisha. Na hata haya ambayo tunazungumza katika M5 sio lazima ziwe kwa siku moja, ni kitu cha muda mrefu sana. Kwa nini kitu cha muda mrefu? Furaha haiji hivi hivi, sio mtu anacheka tu hivi hivi, ni kama tajiri amehangaika, ni kama hivyo unavyojiona maskini. Maskini ni tajiri mwenye pesa na tajiri ni maskini. Maskini ni tajiri ambaye hana pesa na tajiri ni maskini mwenye pesa, kwa mfano labda kwa mfano huo. Lakini ni mawazo jinsi anavyowaza, yani anawaza vipi, ni kikubwa. Kwa kumalizia sema tuna muda mrefu sana wa kuendelea, Mungu akizidi kutupa pumzi, lakini hebu angalia wewe katika huu muda mrefu sasa vitu gani unataka wewe uende navyo. Lakini niliona hivyo vitano, nasema okay, na wewe unaangalia vya kwako pale vinavyokuzunguka ndio muhimu. Vipi ucheze navyo, kwa sababu inahitaji muda mrefu. Unajua huwezi kusema leo tunahitaji mtu mahusiano katokea huyo hapa, hamna. Huwezi kusema tu kesho mipango kaiseti, hamna. Inahitaji unayemhitaji ukoje. Kwa mfano kama unahitaji mtu anajua kupika, ukikutana naye tu ukimuuliza, kwa mabinti hapa, muuliza tu, ambaye mimi napenda pilau sana. Sasa bora kitu chepesi hivi unajua, sijasema kuhusu mimi nataka napenda kupika. Unajua kuna kila mtu ana mtu wake ambaye anaona kwamba ni sawa, na mahusiano ni hivyo. Ukiona hivi vidole udhaifu, hapa ndo nguvu, udhaifu katikati, nguvu. Kwa mkikutana hivi mnasahau mengine na mambo yanaenda. Kwa hiyo acha uoga, tuendelee kuwa pamoja. Hauwezi jua nini ambacho unakifikiria na anachokifikiria. Shusha mawazo yako, weke vizuri, kwa sababu atakwambia tu uhalisia. Kama kitu kibaya utaonesha tu, muombe Mungu, mimi nataka nikutane na mtu fulani, ongea naye, kama kibaya kitajulikana tu. So enjoy, na mimi natakiwa kwamba nikutakie wewe 2025 na ukuja iwe ya furaha na baraka kwako tele, neema na rafiki wazuri, na kila unachokifanya kiende vizuri, kikienda kibaya uvumilie, usijali, kwa sababu ndio jinsi ilivyo. Tuwapende wazazi, watoto, whatever waliotutenga tuwaombee, usirudi nyuma, ishi nao, usirudi. Man, mtoto wa Mungu na feel great, you know. Kiswahili ndio lugha yangu, Kiingereza sio lugha yangu, but I'm wishing you well on this coming new year, yeah, man. Kutoka 24 tunaenda 25, nakupa tano bwana, enjoy.